Barabara kabisa, huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Tunakuomba tu kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia usiishie hapo, gusa kialama cha kikengele kitakachojitokeza. Hii ni kumaanisha kwamba taarifa zetu zote utakuwa unazipata, lakini pia utufuatilie kule Instagram tukiwa tunaenda kwa jina la Talent Online TV. Bwana, kama ilivyokuwa ada, lakini pia kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kwenye viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa. Basi nipende tu kukuomba uniazime macho na masikio kwa takribani dakika chache hizi tuweze kufahamishana yale ambayo tumekuandalia. Bwana, leo tukianzia Jangwani tunaambiwa Morrison afunguka ishu yake ya kutakiwa na Simba, mchezo umemalizwa namna hii. Haya bwana, ni kwamba Bernardo Morrison, kiungo mshambuliaji wa Yanga, amesema kuwa alikuwa anashangazwa na taarifa zilikuwa zikieleza kwamba yupo kwenye mazungumzo na uongozi wa Simba Sport Club ili hali anaitumikia klabu ya Yanga. Morrison raia wa Ghana amesajiliwa na Yanga kwenye dirisha dogo msimu huu na amekuwa na mchango ndani ya timu yake kwa kutimiza majukumu ndani ya uwanja. Morrison amefunga mabao 3 ndani ya ligi kuu bara na ametoa pia pasi 3 za mabao wakati Yanga ikiwa imefunga mabao 31 kwenye mechi 27 iliyocheza. Nyota huyo alikuwa akihusishwa kujiunga na watani wa jadi wa Yanga ambao ni Simba kutokana na kuvutiwa na uwezo wake ndani ya uwanja alionyesha kwa muda mfupi. Nukuu, anasema nilikuwa nashangazwa na habari kwamba ninajiunga na Simba ili hali nilikuwa natumikia Yanga. Ninachokijua mimi ni mali ya Yanga na nitaendelea kuitumikia Yanga. Kuhusu kutakiwa na Simba ni vitu ambavyo vipo ukizingatia mimi ni mchezaji, hata nilipokuwa nje ya Tanzania kuna timu zilikuwa zinanihitaji, ila mwisho wa siku nikajiunga na Yanga. Anasema nawapenda mashabiki wa Yanga, wamekuwa wakionyesha tabia za kipekee kwa kujitokeza uwanjani na kufurahi pamoja nasi, nami nitaendelea kupambana ndani ya Yanga. Ndivyo alivyomaliza Morrison, Bernardo Morrison. Mkataba wa awali wa Morrison alikuwa amesaini miezi 6, aliongeza mkataba mwingine ambao ni wa miaka 2, jambo lililowapoteza kwenye ramani wapinzani wao Simba Sports Club. Bwana hatari. Sawa, nikitazama upande wa habari nyingine naambiwa Mbelgiji wa Simba wachezaji watarejea kwenye ubora sasa, maana hawakuwa fiti. Bwana, sawa, hebu tuiangalie habari hii kiundani zaidi. Ni kwamba Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha mkuu wa Simba Sport Club amesema kuwa wachezaji wake walikuwa wamechoka kutokana na kucheza mechi mfululizo, jambo ambalo lilikuwa likimpa wakati mgumu kwenye kupanga kikosi na kuwapa mapumziko wachezaji wake. Mwezi Machi Simba ilicheza mechi 4 ambazo ni sawa na dakika 360 na ilishinda mechi 3 na kuambulia kichapo mechi moja ilikuwa Machi 8 mbele ya Yanga kwa kufungwa bao 1-0 uwanja wa Taifa. Ni ule mchezo wa watani wa jadi huu. Mechi zake nyingine ilikuwa mbele ya KMC Machi mosi ambapo ilishinda kwa mabao 2-0 uwanja wa Uhuru, huku Machi 4 ilikuwa mbele ya Azam FC iliposhinda kwa mabao 3-2 uwanja wa Taifa, na ule mwingine ni Machi 11 ilishinda mbele ya Singida United mabao 8-0. Kufuatia agizo la serikali kusimamisha msimamo mashindano yote yanahusisha mijumuiko ya watu ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona, Sven amesema kuwa watatumia muda wa mapumziko kurejea kwenye ubora. Anasema wachezaji walikuwa wananiambia kwamba hawapo fiti 100% kutokana na kucheza mechi mfululizo. Kwa sasa watapata muda wa kupumzika na kurejea kwenye ubora wao. Anasema ninaamini ni itakuwa bora kwetu na nafuu, kwani itawafanya wacheze kwa umakini kufukuzia ubingwa ambao tunautaka kwa sasa. Nilikuwa natumia nguvu kuwapa mapumziko mafupi, jambo ambalo lilikuwa linawafanya wapumzike muda mfupi. Ndivyo alivyomaliza kocha wa Simba Sven Vandenbroeck. Simba sasa ipo nafasi ya kwanza, imecheza mechi 28 ikiwa na pointi zake 71 kibindoni. Namna hiyo Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba Sport Club, anakuambia wachezaji kwa sasa lazima wawe fit. Sawa. Lakini pia nikihama nikitazama upande wa habari nyingine, Aha, leo nikitazama upande wa habari nyingine inaniambia wachezaji msijisahau kusimama kwa ligi, lazima mlinde vipaji vyenu, tahadhari ya korona muhimu. Aya, sawa. Lakini pia habari nyingine, Kagere akwepa pipa kuelekea Rwanda kwa mapumziko mafupi. Kawaida tu, sawa. Bwana, ni kwamba Meddie Kagere ni mshambuliaji wa Simba. Jana aliweza kurejea nchini Rwanda kwa ajili ya mapumziko mafupi baada ya ligi kuu bara kusimamishwa kwa muda wa siku 30. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa imesimamisha mikusanyiko yote isiyo ya lazima ili kuzuia kuenea kwa virusi vya korona. Kagere leo jana ameweza kurejea kwao ambapo anatarajiwa kurejea baada ya ligi kuanza. Kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kuwa usalama kwanza, usalama kwanza, na ni matumaini yangu kila kitu kitakuwa sawa, baki kitakuwa sawa na salama. Wakati ligi kuu bara inasimama, Simba inaongoza ikiwa na pointi zake 71. Meddie Kagere MK14. Sawa kabisa. Bwana, niendelee tu kukukumbusha kwamba hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa tu maneno yanayosomeka subscribe, turn on notification. Bwana, lakini pia kocha Yanga awahurumia wachezaji wake, sare ya Namungo ina mengi kinoma. Kwa nini tena? Bwana, ni kwamba Luc Eymael ambaye ni kocha mkuu wa Dar es Salaam Young Africans amesema kuwa sare ya kuwafungana bao 1-1 dhidi ya Namungo ilikuwa ni matukio mengi ama ilikuwa na matukio mengi ambayo aliyaona, jambo alikuwa akiwahurumia wachezaji wake kutokana na mazingira wanayopitia. Kwenye mchezo uliochezwa Machi 15 uwanja wa Majaliwa, Yanga ilikubali sare na kugawana pointi moja mbele ya Namungo. Kwenye mchezo huo Yanga ilianza kupata bao la kuongoza kwa kipindi cha kwanza kupitia kwa Tariq Saif na ilisawazishwa na Big Rigimana Blaise kipindi cha pili. Eymael amesema kwa mazingira ambayo walipitia mpaka kufikia Ruangwa hayakuwa rafiki, jambo lilofanya waone huruma wachezaji kutokana na kucheza wakiwa wamechoka. Nukuu anasema safari yetu ilikuwa ngumu kutokana na umbali wa eneo, pia ubovu wa barabara ilitufanya muda mwingi tuwe tunarushwa rushwa ndani ya basi. Tulifika tukiwa tumechoka. Katika mazingira haya inakuwa ngumu kupata ushindi. Ninatambua kwamba mashabiki wanahitaji kuona timu inapata ushindi, hata wachezaji pia wanapambana kupata ushindi, lakini wakati mwingine mazingira yanakataa. Ndivyo alivyosema Eymael. Yanga ipo nafasi ya tatu kwenye msimamo, imecheza mechi 27, imejikusanyia pointi 51 kibindoni, ikiwa imefunga mabao. Yule striker hatari wa AS Vita Jean Makusu Mundele, basi ni kwamba bado mchezaji huyo ana ndoto za kuitumikia klabu ya Simba Sport Club endapo mipango itakaa sawa. Basi tunaambiwa striker huyo anaitaka namba Simba. Iko hivi kwa sasa, Mundele ni mchezaji halali wa timu ya RC Berkane ama Berkane ya nchini Morocco aliyokuzwa na AS Vita mwaka 2018 na kuanza kuitumikia mwaka uliofuata kwa mkataba wa miaka miwili. Itakapofikia Mei mwaka huu, striker huyo atakuwa mchezaji huru, na kama klabu yake haitoridhia makubaliano ya kuongeza mkataba, basi atakwenda kutafuta changamoto katika klabu nyingine. Akizungumza na Talent Online TV Jumatano kwa njia ya mtandao, Mundele alisema anatamani kurudi Afrika lakini zaidi akitaka kuichezea klabu ya Simba ambayo ana taarifa rafiki yake Deo Kanda aliyetokea TP Mazembe na wote raia wa DRC anachezea. Alisema kabla ya kupata ofa ya kujiunga na klabu yake hiyo ya sasa aliwahi kuzungumza na viongozi wa Simba lakini hawakufikia makubaliano baada ya wakala wake kutaka acheze soka nchini Morocco. Anasema kama nitarudi Afrika nitapenda kuichezea Simba ile ya Tanzania. Kule yupo Deo Kanda, mchezaji mzuri kushirikiana naye, alisema Mundele. Endapo Simba Itatimiza ahadi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji kuboresha kikosi cha timu hiyo kwa kutoa ubingwa msimu huu. Basi safari ya Mundele kuja Msimbazi itakuwa nyeupe kutokana na uwezo wake wa kupachika mabao hususan katika mechi za kimataifa. Namna hiyo Mundele huyo naambiwa anataka kutua pale Msimbazi, kila kitu kinawezekana bwana. Lakini pia tukitazama kwa upande wa habari nyingine bwana, ni hatari sana. Tunaambiwaje hapa habari nyingine? Bernard Morrison ashangazwa na mashabiki wa Yanga. Kwa nini tena na kati walikuwa wanamtegemea? Bwana, ni kwamba Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji wa Yanga, amesema kuwa mchezo wake wa kwanza dhidi ya Singida United alishangazwa na mashabiki wake kwa kumpa zawadi ya fedha, jambo ambalo hakutarajia. Kwenye mchezo huo uliochezwa uwanja wa Namfua, Morrison alitoa pasi yake ya kwanza ya bao lilofungwa na kiungo mwenzake Haruna Niyonzima. Morrison alisema, baada ya mchezo wetu dhidi ya Singida United, mashabiki waliniita nikidhani kwamba wanahitaji tupige nao picha, lakini ghafla kila mmoja akatoa fedha moja 10,000, mwingine 5,000, jambo ambalo nilikuwa sijazoea awali na nilifurahishwa na upendo wa mashabiki. Kwenye mchezo wake wa kwanza wa dabi dhidi ya Simba, Morrison alifunga bao la ushindi dakika 44 kwa njia ya faulo na kuipa pointi 3 muhimu. Haya bwana, asante sana namna hiyo. Lakini pia nikitazama kwa upande wa habari nyingine ipo namna hii, nasema kwamba